Ikombe, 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 Ikombe.
Nadhani nyote mnafahamu huyu ana umuhimu gani kwenye maisha yangu, lakini siwezi kuvumilia mtu yoyote mwenye dharau na atakayevunja kauli ambayo iliwekwa katika himaya hii ya kijiji cha Ikombe. Kama ubavu wangu mwenyewe nimeuweza kukata, vipi kuhusu ubavu wa mtu mwingine au mtu mwingine tu? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Katika himaya hii ya Ikombe hairuhusiwi mtu yoyote kumpokea mgeni, na ukimpokea mgeni utaambatana na hii adhabu. Na kwa yeyote ambaye amehusika na mapokezi ya huyu mgeni ambaye amesababisha tukio hili, basi adhabu yake itaambatanisha ukoo wake mzima, hivyo wote watakatwa vichwa vyao. Baada ya kusema hayo, kauli iliyowekwa na kijiji cha Ikombe na mila zake na desturi hazitakiwi kuvunjwa hata mara moja. Kila mmoja anakosea, lakini ogopa usikosee wewe.
Ikombe. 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 Ikombe.
Alelo, alelo, Ikombe, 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 Ikombe.
Figili.
Zembwa. Hivi Bantu anajikuta nani katika hichi kijiji? Anaua watu pasina kuwa na hatia. Na hata kama ana hatia, basi hakustahili kile ambacho amefanyiwa. Kiukweli sisi sote tulikuwa tunafahamu ni jinsi gani anampenda mkewe, lakini kumkata kichwa mkewe mbele ya wanakijiji, hii inatujengea taswira gani? Inatujengea picha gani? Labda kusema ukweli, ili swala limeniumiza sana, limeniumiza kutoka moyoni.
Dedan, anachokifanya kaka Bantu sio sawa na wala sio haki. Ni kwa nini kila siku amekuwa ni mtu wa kuumiza wanakijiji? Mbona anatumia mamlaka vibaya ingali ya kuwa hana mamlaka yoyote? Na hichi anachokifanya ni ugomvi baina yetu sisi na wanakijiji. Unafikiri wanakijiji wanatuchukuliaje sisi kwa ajili ya makosa yake ya kijinga? Na kitu kinachoniumiza zaidi, anayefanya haya yote bila kujali hali ya baba. Ile limeniuma sana. Nimeumia sana katika hili. Toka ugonjwa wa baba, ameua watu 7 na huyu mke wake amekuwa ni wa 8. Ona jinsi anavyojivika majukumu na mamlaka. Tusipokuwa makini huyu atakuja kutumaliza na sisi siku moja. Mimi naomba tuwe tukamwambie baba hili swala.
Hili swala tusilifumbie macho. Tukamwambie baba. Ni sawa.
Bantu mwanangu, najivunia sana kuwa na wewe kwa sababu hata nisipokuwepo naamini himaya yangu itakuwa salama.
Nashukuru sana Chifu mtukufu wa kijiji cha Ikombe kwa kuniamini baba yangu.
Huyo mgeni amepatikana?
Hapana.
Apatikane haraka kabla jua halijazama hapo kesho.
Sawa baba, atapatikana. Lakini chifu wa kijiji cha Ikombe, nilikuwa natamani kuombe kitu kimoja kama hautojali. Kwa sasa hauko sawa, hivyo nilikuwa naona nikupokee mikoba yako kwa sasa.
Kwa sababu hata wanakijiji wamekuwa wakivunja sheria, huenda kwa sababu wamekuwa hawakuoni na wala hawasikii kauli yako yeyote. Hivyo mimi naona ungenikabidhi tu nafasi yako.
Bantu mwanangu, unataka mikoba yangu haraka hivyo? Mimi naruhusiwa kuongoza mpaka pale mwisho wa pumzi yangu. Watu wananipuuza kwa sababu ya changamoto yangu ya miguu. Kwa hiyo maradhi yangu imekuwa ni chachu ya watu kunidharau. Lakini Bantu, wewe una sauti, unaweza ukaongea lolote lile na watu wakaendelea kukusikiliza huko. Kwa nini unataka mikoba yangu haraka sana? Mimi bado nipo hai, nitaendelea kuongoza mpaka pale pumzi yangu ya mwisho itakapokata.
Samahani, chifu wa kijiji tukufu cha Ikombe, huenda nimeongea vibaya, lakini sikuwa na maana mbaya pia. Nilikuwa naomba unisamee.
Figiri.
Sembwa.
Chifu wangu mtukufu, baba yangu, kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze. Naomba ridhaa yako niingie ndani.
Sipo sawa, sihitaji kuzungumza na mtu yeyote kwa siku ya leo. Labda iwe kesho.
Bantu,
Unataka kuzungumza nini?
nataka kuzungumza kuhusu wewe.
Usizungumze kuhusu mimi. Zungumza kuhusu wewe.
Alelo, alelo, wa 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 wa. Alelo,
Figili.
Zembwa. Mwambanja, unaweza ukaniambia umetoka wapi?
Nimetoka tena kujaribu bahati yangu.
Nilikwambia nini kuhusu huko ulikotoka?
Ikombe.
Mwambanja, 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 Mwambanja. Mbona unakuwa ni mgumu kuelewa? Hisia zako zitagharimu uhai wako.
Figili.
Zembwa. Sasa nitakupeleka mimi mwenyewe huko unakotaka kwenda. Hebu twende. Twende.
Amesemaje?
Amekataa kabisa kuongea na mimi.
Kaka, hali ya kijiji inazidi kuwa mbaya na tunanyoshea vidole na wanakijiji kwa sababu ya mpuuzi mmoja tu. Na hali ikiendelea hivi yatatimia alionena mtabiri.
Naona. Itafika mahali tutashindwa kutembeza hata nyayo zetu katika ardhi ya kijiji cha Ikombe kwa sababu ya harufu ya damu za watu wengi ambao hawana hatia katika hichi kijiji. Hivyo kesho asubuhi mapema mimi na wewe tutakwenda kuzungumza na chifu.
Figili.
Nzembwa. Bantu mwanangu, mimi namuelewa vizuri sana baba yako, na kwa hiki ulichokifanya umeongeza imani kubwa sana kwa baba yako, na nina imani atakumilikisha mikoba yake.
Ndiyo mama, kitu chochote kikubwa kinatafutwa kwa ukubwa zaidi. Hivyo namaanisha kwamba naitaka sana hii himaya. Unajua kijiji tukufu cha Ikombe, natumai muda sio mrefu hii itakuwa himaya yangu. Mama, kijiji cha Ikombe kinahitaji mtu jasiri na mtu mwenye misimamo ya dhati. Mimi mama, nahisi ushujaa wangu unatokana na wewe, hivyo sina wasiwasi.
Nakuelewa vizuri sana mwanangu Bantu. Jambo lingine, naomba tu ujiandae twende kule kwa ajili ya hili jambo letu.
Sawa.
Mke wangu, mimi sielewi chochote hapo. Toka amlete mtoto haongei chochote wala hafanyi kitu kingine chochote kile. Na aliyemleta alituhakikishia usalama juu yetu. Alafu licha ya kutuhakikishia sisi usalama tu, aliyetuhakikishia usalama ndo huyo kashafariki. Kama yeye kafariki kwa kifo kile, itakuwaje kuhusu sisi?
Mume wangu, mimi naona mtoto tukamtupe.
Tukamtupe?
Tukamtupe ili iweje? Hivi una akili wewe? Hivi unatumia akili kweli? Tukimtupa huyu akitukuta kule itakuwaje? Eh? Nisikilize kwa makini Adela. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Ninachokiona ni bora huyu mtoto tumtunze.
Unamaanisha nini kusema tumtunze? Zumba, ina maana kusikia alichokisema mtoto wa chifu pale? Kama tu mke wake ameuawa na hajapatikana na huyu mtoto, itakuwaje sisi tulie na huyu mtoto?
Mke wangu, hebu jaribu kutumia akili. Mtoto wa chifu ndo aliyeamuru wamkate mke wake na shoka mbele ya hadhara ya watu.
Figili.
Mzee Mbwa, mtabibu wa kijiji cha Ikombe. Karibu sana. Vipi ujio wako? Una heri yoyote?
Mtukufu Bantu, ujio wangu una heri. Yule mgeni aliingia kwenye kijiji chetu, nimefahamu alipo.
Ikombe. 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 Ikombe.
Unamaanisha?
Ikombe.
Namaanisha ninachokisema.
Ikombe. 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 Ikombe.
Zumba, mimi nimepata wazo.
Zumba.
Ikombe. Ikombe.
Alelo, alelo, wa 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 wa. Alelo, alelo, wa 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 wa.
Ikombe.